رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha alikhwatu almustami'un, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. في هذه الحلقة نختم الباب السادس وهو باب أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ومع الحديث 44. Ndugu wapenzi wasikilizaji, katika kipindi hichi tunahitimisha mlango wa sita ambao ni mlango wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa na hadithi ya 44. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kharaja ila al-maqbarati faqala: Assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wadidtu anni ra'aytu ikhwani qalu ya rasul Allah alasna bi ikhwanik qal bal antum ashabi wa innama ikhwani alladhina ya'tuna min ba'di wa ana faratuhum 'ala al-hawd qalu ya rasul Allah kayfa ta'rifu man ya'ti ba'dak qal أرأيتم لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء وأنا فرطهم على الحوض وليذادن رجال عن حوضي كما يذاد البعير الضال فأناديهم ألا هلم فيقال إنهم قد بدلوا بعدك فأقول فسحقا سحقا. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kuelekea makaburini akasema, amani iwe juu yenu enyi nyumba za watu waumini, na sisi akipenda Allah tutajumuika nanyi. Nilipenda lau ningeliwaona ndugu zangu. Wakasema, ewe Mtume wa Allah, je, sisi si ndugu zako? Akasema, bali nyinyi ni masahaba wangu, lakini ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yangu, na mimi nitawatangulia kwenye hodhi. Wakasema, ewe Mtume wa Allah, vipi unawajua wanaokuja baada yako? Akasema, mnaonaje lau ingelikuwa mtu ana farasi weusi wenye weupe katika vipaji vyao vya uso na katika miguu yao, waliochanganyika na farasi wenye rangi nyeusi tupu, je, hawajui farasi wake? Wakasema, atawajua ewe Mtume wa Allah. Akasema, basi hao watu wangu watakuja siku ya Kiyama wakiwa na nuru katika vipaji vyao vya uso na miguuni mwao na mikononi mwao kutokana na athari ya udhu, na mimi nitawatangulia katika hodhi, na kwa hakika watafukuzwa watu katika hodhi langu kama anavyofukuzwa ngamia aliyepotea. Nami nitaita, enyi watu njooni, patasemwa hakika yao wamebadilisha baada yako. Nitasema, niondokeeni mbali, niondokeeni mbali. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yatadhammanu hadha alhadithu iddata ashya yuallimuna iyaha an-nabiy alayhi salatu wassalam, wa hiya, ina ndani ya hadithi hii kuna vitu vingi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha navyo. Masnuniyatu ziyarati alquburi wa bayanu ma yuqalu inda ziyaratiha min at-tahiyya, anatufundisha sunna ya kuzuru makaburi na vile vile anabainisha yale maneno ambayo yanatakiwa yasemwe wakati wa kuzuru makaburi. Wahiya qauluhu, na maneno hayo au na salamu hiyo ni kauli yake, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani iwe juu yenu enyi nyumba za watu waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika yetu sisi akipenda Allah tutaungana nanyi. Wa maanahu annana namutu kama mittum, na maana ya maneno hayo ni kwamba na sisi tutakufa kama mulivyokufa. Fala antum ahaqu bilmauti minna, basi sio nyinyi kwamba mna haki zaidi ya kufa kuliko sisi. Wala nahnu ahaqu bilhayati minkum, wala sio kwamba sisi tuna haki ya kuishi zaidi kuliko nyinyi. Thaniyan, aliltizamu biqauli insha Allah. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha ni kudumu kusema neno insha Allah, haithu iltazama bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hatta fima la budda minhu kalmaut, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam Amedumu na ibara hiyo hata katika lile jambo ambalo hakuna budi ndani yake kama mauti. Wadhalika amalan biqauli llahi ta'ala, na hivyo ni kwa ajili ya kuifanyia kazi kauli ya Allah mtukufu inayosema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, wala usiseme kamwe kwa jambo lolote lile hakika nitalifanya hilo kesho isipokuwa Allah akipenda. Wa hakadha yanbaghi an nakuna fi umurina kulliha, na hivi ndivyo inavyopaswa tuwe katika mambo yetu yote kabisa, tusifanye jambo isipokuwa kwa kusema insha Allah. Thalithan, almanzilatu alazimatu wadarajatu alaliyatu allati nalaha almu'minuna alladhina ja'u min ba'di an-nabiy alayhi salatu wassalam wa amanu bihi wa bima jaa bihi min indi rabbih min ghairi an yarau. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anatufundisha katika hadithi hii cheo kikubwa na daraja ya juu ambayo wataipata waumini ambao wamekuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwamini yeye na wakaamini alichokuja nacho kutoka kwa Mola wake pasi na kuwa hawajamuona. Haithu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahum ikhwanahu wa kana mutashawiqan ila ru'yatihim, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amefikia kuwaita kwamba ni ndugu zake na akawa ana shauku ya kuwaona. Wahina sa'alahu sahaba, na pale masahaba walipomuuliza alasna bi ikhwanik, je, sisi sio ndugu zako? Ajabahum biqawli, akawajibu kwa kauli yake, bal antum ashabi, bali nyinyi ni masahaba wangu. Wa innama ikhwani alladhina yatuna min ba'di, na ndugu zangu ni wale wanaokuja baada yangu mimi. Wa ana faratuhum ala alhawd, na mimi nitawatangulia katika hodhi. Rabi'an, satakunu li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alamatun tumayizuhum biha an ghairiha min al-umam. Jambo la nne ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika hadithi hii kwamba umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa na alama ambayo unautofautisha umma huo kutokana na umma nyingine. Wahiya an-nuru alladhi yakunu fi arjuli almu'minina wa aydihim yawma alqiyamati min athari alwudu, na alama hiyo ni nuru ambayo itakuwa katika miguu na mikono ya waumini siku ya Kiyama. Alama hiyo inatokana na athari ya udhu. Wa bihadhihi alalamati ya'rifuhum an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, na kwa kupitia alama hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawajua umma wake. Kama mathala fi lhadithi biman kana lahu khailun fi jabhatiha wa qawaimiha bayadun mukhtalitatun bikhailin laysa laha illa al-lawnu al-aswad. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopiga mfano katika hii hadithi kwa mtu ambaye ana farasi ambao wana weupe katika paji lao la uso na miguu yao. Farasi hao wamechanganyika na farasi wengine ambao hawana rangi nyingine isipokuwa ni rangi nyeusi tupu. Fa innahu sayarifu khailahu min ghairiha bilbayadi alladhi fi jabhatiha wa qawaimiha, basi yule mwenye wale farasi wenye alama atawajua farasi wake kwa ule weupe ambao umo katika vipaji vya uso na miguu ya wale farasi. Khamisan, sayutradu rijalun wa yumna'una min wurudi haudhi nabii sallallahu alayhi wasallam kama yutradu alba'iru ad-dallu an ahli. Jambo la tano ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha katika hadithi hii kwamba wapo watu watakaofukuzwa na kuzuiwa kunywa katika hodhi la Mtume sallallahu alayhi wasallam kama wanavyofukuzwa au anavyofukuzwa ngamia aliyepotea. Fa innahu kullama warada ala qaumin taraduhu wa mana'uhu min alma'i litashraba ibiluhum qabla, basi ngamia huyo aliyepotea kila anapoenda katika hodhi kwa ajili ya kunywa la watu wengine hufukuzwa na kuzuiwa kunywa maji mpaka wanywe ngamia wa wale watu wenye hodhi lile. Wa haulai rijalu kana ya'rifuhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biasmaihim wa ashkalihim fi hayatihi, na watu hao ambao watafukuzwa katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua kwa majina yao na shakli zao katika wakati wa uhai wake. La bin nur, na alikuwa sio kwamba alikuwa anawajua kwa sababu ya nuru iliyokuwemo katika vipaji vyao vya uso na miguu yao na mikono yao. Liannahu la nura lilashqiyai wa a'maluhum haba, kwa sababu watu waovu hawana nuru Na amali zao zitakuwa ni kama vumbi, hazina thamani yoyote. Wahina nadahum ilaih, na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaita watu hao, qila lah, aliambiwa innahum qad baddalu ba'dak, kwamba hakika yao wamebadilisha baada yako. Wa maana, na maana ya maneno hayo, annahum qad baddalu ba'da mautik, kwamba wao wamebadilisha baada ya kufa kwako. Faamilu bikhilafi ma awsaitahum bihi min aliqtidai bisunnatika wa sunnati alkhulafai rashidin, wakafanya kinyume na wasia uliowapa wa kuiga sunna yako na kuiga sunna ya makhalifa walioongoka. Faqala lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu hao, fasuhqan suhqa, basi niondokeni mbali, niondokeni mbali. Kwa hivyo hadithi hii inatufunza mambo mengi, mambo matano. Jambo la mwanzo ni sunna au kusuniwa kuzuru makaburi, na kwamba mtu anayezuru makaburi anatakiwa aseme assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Jambo la pili ni kwamba mtu katika mambo yake yote anatakiwa aseme neno insha Allah, likimaanisha kwamba akipenda Allah nitafanya jambo hilo. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika hadithi hii ni kwamba cheo kikubwa ambacho watakipata waumini waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wamemwamini na wameamini aliyokuja nayo pasi na kuwa na kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la nne kwamba umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa na alama ambayo inawatofautisha kutokana na umma nyingine. Na jambo la tano ambalo tunajifunza kwamba wapo watu watakaofukuzwa katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzuiwa kunywa katika hodhi hilo, na watu hao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua kwa majina yao na kwa shakli zao, lakini walibadilisha wakafanya kinyume na alivyowahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akawaambia watu hao kwamba niondokeni mbali, niondokeni mbali. Ikhwati al-a'izza, bihadha nakunu qad anhayna hadha albab wa naltaqi insha Allahu ta'ala linashra'a fi albab aljadid wa huwa albabu as-sabi'. Fakunu ma'i. Ndugu wapenzi wasikilizaji, hivi ndo tunakuwa tushahitimisha mlango huu na tutaendelea tena katika mlango unaofuata baada ya mlango huu ambao ni mlango wa 7. Basi kuweni nami, wa ila dhalikum liqa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.